Jaribu kujibu maswali yafuatayo ya hadithi ya Fadhila za Punda. Swali la kwanza. Jadili ufaafu wa anwani Fadhila za Punda. Swali la pili. Eleza dhamira ya mwandishi wa hadithi ya Fadhila za Punda. Swali la tatu. Jadili umuhimu wa mandhari katika hadithi ya Fadhila za Punda. Swali la nne. Jadili maudhui ya nafasi ya mwanamke katika hadithi ya Fadhila za Punda. Swali la tano. Jadili maudhui yafuatayo kama yanavyojitokeza katika hadithi ya Fadhila za Punda: mabadiliko, utengano, usaliti na nafasi ya dini. Swali la sita. Jadili umuhimu wa Lilia katika hadithi ya Fadhila za Punda katika kuendeleza ploti na maudhui. Swali la saba. Luka na Lilia wametengana kihulka kama mbingu na ardhi. Thibitisha. Swali la nane. Jadili matumizi ya kinaya katika hadithi ya Fadhila za Punda. Swali la tisa. Jadili nafasi ya wanaume katika jamii ukirejelea hadithi ya Fadhila za Punda. Swali la 10. Jadili matumizi na umuhimu wa maswali ya balagha katika hadithi ya Fadhila za Punda.